Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, tumezoea sana kuona tabia hizi zikiwa zinajitokeza kwa watu maarufu nchi za wenzetu, lakini kitanzania Tanzania hatujazoea sana kuona mambo kama haya, mambo ambayo yanaonesha namna ambavyo unakuta labda msanii akiwa na nguo nyingi ambazo zinakuwa ni kubwa kwake, anashare na watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanakuwa na uhitaji wa kuzipata hizo nguo, lakini walikuwa hawana namna ya kuweza kuzipata, especially ambazo ni za msanii husika maarufu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tumepata nafasi ya kuweza kuona jana Tunda ameweza kushare na wana HAS_BILLION ya kwamba anaenda kufanya jambo kwa ajili yao, na kwa ametumia pia akaunti yake ya Instagram, especially Insta story.
Mm. Mm.
Aliandika ujumbe ambao ningelitamani pia usikie mwana HAS_BILLION ili uweze kutambua kile ambacho yeye alikuwa amekimaanisha kwa ajili ya wana HAS_BILLION.
Tunda kwenye Insta story yake ameweza kuandika kuwa karibu na peji yangu jioni hii, nauza nguo ambazo nimevaa mara moja na zimenikataa na ambazo sijavaa kabisa. Yaani hizo nguo kwamba sasa hivi akiziangalia anahisi zinambana. Zinambana, na tunajua Tunda kanenepa sasa hivi.
Tunda amekuwa ni mnene kidogo tofauti na mwanzoni.
Mm.
Unajua kipindi kile ambapo alikuwa anafanya video vixen nini, alikuwa na uwezo wa kumaintain mwili, mazoezi mingi, ulaji fulani hivi, wanasemaga nyie mnafanya diet mpaka unakonda unakuwa da hatari.
Mm. Yep. Mm.
So kulikuwa kuna baadhi ya vitu ambavyo Tunda alishawahi kuvivaa kama video vixen. Pia Tunda sio mtu wa kuvuruga nguo mitaani.
Yeah, sio mtu wa kuvuruga nguo, mpaka anakuambia kuna nguo ambazo nimevaa mara moja na nyingine sijazivaa kabisa. Nini ile tuna wanawake tuna kitu kimoja. Tunanunua nguo nyingi lakini kuvaa unakuta kati ya hizo nguo nilizonunua nimevaa labda nguo mbili.
Unachagua nguo kadhaa ambazo unaona kama vile umezipenda zaidi, eh?
Ehe,
Alafu ndo unazitupia tupia.
na ukiwa na nguo nyingi, na ukiwa na nguo nyingi kupata nguo ile ambayo unaipenda wewe ni sahihi inakuwa ni, yani ni kitu kigumu sana.
Yeah. Inakuwa ni ngumu.
Ndio maana unakuta umetupa tupa, umevaa hii unaona inifai, unavua, unavaa hii hainifai. Ndio kitu anachokimaanisha Tunda.
Yeah.
Tunda kanenepa. Kwa hiyo zile nguo anazozivaa anahisi kama vile zinambana.
Okay.
Na kuna picha ambayo inamuonesha kanenepa na amevaa gauni. Anakwambia ile gauni linanibana. Anakwambia kwamba hii shida nimepata kuvaa hii gauni.
Yeah, okay.
Naiuza.
Anaiuza.
Imeniuzi sana. Inanibana, ina miaka 5 kabatini, haibadiliki rangi.
Eh bwana. Eh bwana.
Na ukiangalia vizuri hiyo nguo kweli haibadiliki rangi na miaka 5, maana imembana sana. Imembana na imembana kweli kweli na alivyonenepa hivyo.
Bwana ni hatari sana. Mimi nimepata nafasi ya kuweza kukutana na hii video ambayo inaonyesha Tunda namna ambavyo alisherehekea na kutembelea pia mazingira yale ambayo tunaita baby shower.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa ni baby shower ya moja kati ya watu ambao tunawakubali wote, tunamfahamu au niseme Amber Lulu.
Mm. Yep. Mm.
Unajua kipindi kile ambapo aliweza kutembelea kule alikuwa amevaa nguo ambayo ilikuwa haijambana sana, lakini ililazimika kumbana kwa mbele, na ndio maana karibia kila mwana HAS_BILLION anasema kwamba Tunda ni mjamzito.
Mm. Mm.
Yeye anakataa, lakini wengi tunajipa moyo ya kwamba Tunda huenda ni mjamzito.
Yeye anakanusha. Mm.
Lakini pia muonekano wake nadhani ni mama kijacho.
Mm.
Kuna watu ambao wameshampa mpaka majina ya watoto,
Mm. Mama wawili.
mama wawili.
Mhm.
Na nakumbuka kama sijakosea Aristote ni sehemu ya watu ambao walizungumzia hilo.
Mhm.
Na ukiachana na Aristote pia tumeona kwenye mitandao pia watu kadhaa wamezungumzia hilo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanazungumzia kuhusiana na Tunda mtoto, Tunda mtoto, Tunda mtoto hivyo.
Mm. Mm. Lakini yeye anakwambia mimi sina mimba, huu ni unene.
Anakataa.
Anakataa, anakwambia kwamba anakula sana. Sasa mimi najiuliza, mtu akila sana lazima tumbo lisogee mbele kuliko vitu vingine?
Yeah, ni jambo ambalo for sio rahisi.
Au ana kiriba tumbo.
Na of course ukubwa wa tumbo na ukubwa wa ujauzito havifanani na haviwezi kuendana.
Mm. Mm. Havifanani. Mm.
Kuna warembo ambao hawajajaliwa uwezo wa kuwa na matumbo makubwa ya kutisha wakiwa wajawazito, hata labda akiwa na ujauzito wa miezi 8 hivi, 7, 6, tunategemea yawe makubwa, yani mpaka yaonekane.
Mm. Yep. Mm. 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 Yep.
Lakini kuna baadhi ya watu unakuta Yanaonekana lakini sio ya kutisha.
Sio ya kutisha.
Lakini tumbo la kushiba na tumbo la ujauzito hatuwezi kuvifananisha. Yaani havifanani kabisa, ni tofauti.
Okay bana, nguo zinazombana Tunda ambazo anakuambia ni ndogo, kuna nyingine alinunua miaka 5 iliyopita.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi akiivaa anahisi kama vile
Inakuwa ni ndogo sana. Lakini pia kwake inakuwa ni kama fashion imepita. Unajua Tunda pia yule tumeshasema alikuwa anafanya kazi kama video vixen, lakini pia alikuwa anafanya kazi kwa mfumo mwingine. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tayari ni mkubwa. Ni mkubwa ambaye anavaa nguo ambazo sometimes inabidi ziwe za fashion fulani hivi.
Yep.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba anastahili kabisa kuweza kuziuza pia. Ni moja kati ya vitu ambavyo inabidi viweze kujitokeza. Kuna mastaa mbalimbali ambao walishawahi kufanya kitu kama hicho kutokea nchi za wenzetu.
Yep.
Yeah, walishawahi kutangaza kwamba watakuwa wanauza nguo. Kuna wengine ambao walitangaza kwamba watakuwa wanagawa nguo. Kuna ambao wamefungua maduka ya kuweka nguo zao na hapo watu wanaruhusiwa kwenda kununua.
Na wanauza.
Yeah, kwa mfano unakuta Twashum, kama nilipata nafasi ya kuweza kuangalia wasanii wakubwa kama kina Drake, lakini pia wasanii wakubwa wengine ambao wanatokea nje ambao wako vizuri akina Justin Bieber.
Yep.
Unakuta mtu nguo ukimwona nayo mara moja huioni tena.
Huyo ni tena.
Unajiuliza nguo amevaa mara moja na ameitoa dukani. Ulisha kuona nguo ambayo imevaliwa mara moja inachafuka mpaka kusema kwamba inakuwa too much. Kule hakuna vumbi kama kwetu.
Wakati mimi na mwana HAS_BILLION tukivaa nguo mpaka fulani anakalili barabarani.
Usongee sana. Songee sana hayo mambo. Maana ukishamwambia bwana HAS_BILLION anatokaga na nguo nyeupe ambayo imeandikwa hivi, basi wataniona mara nyingi.
Noma sana. Okay, lakini kwa hapa Tanzania hata Dogo Janja alishawahi kusema kwamba yeye ana mtindo wa kuvaa nguo mara moja.
Yeah.
Akivaa mara moja marafiki zake huwa wanakuja wanachukua.
Mara moja
Sio kwamba anauza.
wanachukua.
Ana marafiki zake ambao shazoea, fulani leo kavaa nguo hiyo, kesho mimi naenda kuichukua, wanachukua mpaka viatu wanaondoka.
Ni kwa wasanii sishangai, kwa sababu wasanii wa Bongo walio wengi wanaishi kirafiki.
Okay.
Yeah, huwaga hawana umimi ambao unakuwa umepitiliza. Yani wanaishi kirafiki kabisa kiasi kwamba ni rahisi rafiki yake kuchukua jambo lake na kwenda nalo popote anapojisikia. Huwa ni rahisi wasanii walio wengi.
Yep.
Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kukishangaa sana. Lakini tunapotoka kwenye issue ya marafiki tukaenda kwenye issue ya ushikaji pia, nadhani ni kawaida.
Yeah.
Hata wewe wadogo zako kuchukua kiatu chako kipya kizuri kabisa, anajaribisha, naona kimemtosha, anasepa nacho.
Na umepita navyo sana sana.
Huo ni kawaida. Ndio maana pia usishangae kumwona Billy anakuja na nguo moja kila siku.
Noma sana.
Zinabebwa. Mwana Video ni kazi yangu ni kukuweka karibia na kila update. Of course, Mrembo Tunda ametangaza kwa mara ya kwanza anahitaji kuuza nguo zote ambazo aliwahi kuvaa mara moja, zinambana na ambazo hajawahi kuvaa kabisa.
Yep.
So stay tuned, tutakuweka karibia na mrembo huyu Tunda pale ambapo atakuwa ametangaza kufanya hivyo. Like that way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.